Hai wamama mnaolea watoto wenu katika hali ya kuwajali sana, naomba niwakumbushe kitu kimoja ambacho sisi tunajisahau tunapopeleka watoto wa kike hospitalini. Nikizungumza watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 10. Nataka niwape story moja ambayo ilinitokea mimi baada ya mtoto wangu mimi kupelekwa hospitali. Sisemi hii ili izue taharuki, lakini ninaisema hii iweze kumsaidia mama mmoja siku moja na yeye atakapokutana na mazingira kama ambayo nimekutana nayo mimi. Siku moja mtoto wangu aliniambia kwamba anajisikia vibaya. Alivyosema hivyo nikamwambia sawa. Kwa sababu sikuwa katika mazingira ya kuweza kumpeleka hospitali kwa wakati huo, nilimuomba mtoto wa dada yangu anisaidie kumpeleka kwa sababu ni mkubwa kiumri kidogo. Nilimuelekeza hospitali ya karibu ya kumpeleka kwa sababu alikuwa kama anapata homa. Hapo tunazungumzia mtoto wa miaka 8. Nilimtoa nikamwambia kwamba aende hospitali fulani, lakini akifika kwa dokta, akishamuelezea dokta, aniambie ni vipimo gani ambavyo mtoto atakuwa ameandikiwa kuvifanya, kwa sababu mimi niko nyumbani, nataka nijue kwamba mtoto wangu kule hospitali anapimwa nini. Walitoka wakaenda hospitali. Baada ya kama nusu saa, dakika 45, simu yangu iliita. Akaniambia, hey, tumefika hospitali, tumeingia kwa dokta, tumesikilizwa. Yeah. Tumeshaingia kwa dokta, tumesikilizwa, kuna vipimo ambavyo tumetakiwa tuvichukue. Tunaelekea maabara. Nikamwambia, umeandikiwa vipimo gani? Sawa. Akanitumia kipimo alichoandikiwa kwenye message. Kuangalia kile kipimo, hichi kipimo sio kipimo ambacho ni kigeni. Sawa, eh? Ilibidi niingie Google nikaangalia kama kile kipimo ni sahihi kwa mtoto wa umri huo. Niliingia Google, nikaingia, nikasoma kile kipimo kwamba sio hakitumiki kwa watoto. Unajua, nilipata nguvu ghafla za kutoka nilipokuwa mbio mpaka hospitalini. Nikampigia nikamwambia naomba pasiendelezwe matibabu yoyote ya mtoto mpaka nitakapofika. Hapo tunazungumzia general doctor. Hakuwa doctor specialist kwa watoto kwa sababu ilikuwa ni muda umeshaenda. Ilikuwa kwenye mida kama ya saa 1 hivi usiku ndo walitoka hapa kuelekea hospitali. Sasa nikawaomba, naomba matibabu yoyote yasiendelee. Kwanza ikabidi ni confirm, nikamwambia naomba niongee na huyo mtu wa maabara. Akanipa, nikaongea, alikuwa ni mdada. Nikamwambia dada samahani, nikajitambulisha, mimi ni mama wa huyo mtoto. Kuna hicho kipimo ndicho kinavyotumika kupima ndicho hichi ninachokijua. Akanambia dada, ndicho unachokijua. Nikamwambia lakini hichi kipimo hawapimwi watoto. Akaniambia dada, mimi sijui, aliyekiandika ni dokta. Kwa hiyo mimi nimefuata alichokiandika dokta. Basi nikamwambia naomba uache kumpima huyo mtoto. Akasema mimi simpimi, ni hizi nampa tu vifaa ambavyo dokta wake ataenda kumpima. Nikaongea na aliyekuwa na mtoto hospitali, nikamwambia naomba kingine chochote kisiendelee mpaka mimi nije. Nataka nifike hapo nizungumze na dokta anipe maelezo ya kutosha. Nilitoka nilipotoka mbio mpaka hospitalini. Niliwakuta wamekaa kwenye foleni ya kuingia kwa dokta. Nikamwambia naomba niingie mimi, wewe baki hapa, mimi niingie. Si huyu dokta ndo amemwatendi? Ndio. Nikamwambia naomba ubaki hapa, mimi nifanyeje? Niingie kwa dokta. Niliingia kwa dokta, nikamwambia dokta, samahani, naomba nikuulize swali ila siingilii professional yako, lakini ninaomba tu unijuze. Nikamwambia umemwandikia mtoto hichi kipimo, Lakini hichi kipimo sio kwa ajili ya watoto. Cha ajabu yule dokta alipaniki. Unanifundisha kazi. Nikamwambia hichi kipimo akitumia mtoto kinaondoa usichana wake. Unatakaje kuniambia kwamba hichi kipimo kinatumika kwa watoto ambao bado wana usichana wao? Na inakuwaje hichi kipimo unapima kwa huyu mtoto na ni mtoto ambaye bado hajaanza kushiriki hayo mambo? Alinikatalia, akaniambia hapana, hichi kipimo kinatumika. Nikamwambia naomba unihakikishie jambo moja, kwamba utakapotumia hichi kipimo kwa mtoto wangu hakitamletea madhara ya kuondoa usichana wake. Ninaomba unihakikishie hilo tu. Dokta akaanza kusema hapana, naona sasa umekuja kishari. Nikamwambia kumbuka statement, yani ukumbuke statement yangu ya kwanza nimesema ninaomba kufahamishwa. Cha pili, sipo hapa kwa nia mbaya, kwa sababu najua hichi kipimo hakitumiki kwa watoto. Katika kushikashika hiki kipimo nikagundua pia kile kipimo kime expire. Na kwenye kipimo kimeandikwa kabisa kama kime expire kisitumike. Dokta akaniambia hichi kipimo hakitakuwa na shida kwa mtoto, kinafaa kwa mtoto. Nikamwambia kama umenihakikishia kwamba haitatoka, usichana wake hautatoka, mimi sina shida, ila ukitoka hatutaelewana. Dokta ikabidi tu awe mpole, aniambie sawa. Nikamwambia sawa, tunaendelea. Vipi kuhusu hichi kipimo kilicho expire? Akapiga simu maabara, akawaeleza, nikaenda. Kufika maabara nikakutana na nesi. Nikamwambia nesi, nimerudi hapa kwa sababu hichi kipimo kime expire. Kime expire miezi miwili iliyopita nyuma. Akanambia hakina shida kwa sababu anaingiziwa tu mara moja. Nikamwambia soma hichi kipimo kimeandikwa kama kime expire kisitumike. Akanambia basi dada, haina shida, naomba nikakutafutie kipimo kingine. Amezunguka kaenda kwenye stock, anarudi ananiambia vipimo vyote vime expire, sina kipimo cha kukupa, naomba uje Jumatatu itapokuwa imefunguliwa stock uje upime. Nikasema sawa. Nikarudi kwa dokta nikamwambia kipimo hakuna, tutarudi Jumatatu. Aliporudi Jumatatu ikabidi tubadilishe tuende kwa dokta wa watoto. Alipofika pale nikamwambia ukifika cha kwanza naomba umuulize hichi kipimo kinatumika kwa watoto. Yule dokta alishangaa. Akasema dokta gani alikuandikia hichi kipimo? Nikamwambia tulikuja hapa Jumamosi tukakutana na dokta, lakini alituaminisha kwamba kipimo kinatumika kwa watoto. Yule mama akasema ni nani aliyekuwa ameandika hichi kipimo kwa watoto? Hichi kipimo hakitumiki kwa watoto kwa sababu watoto hawajaanza kushiriki ngono. Cha pili, huwezi ukakiingiza kwa sababu kinaingizwa sehemu ambapo tendo la ndoa linapofanyika. Kwa kutumia hichi kipimo kinaondoa usichana wa mtoto. Oya. Hey. Kuweni makini sana. Yule mama alitupa matibabu, aliandika vipimo vingine ambavyo ni vizuri kabisa kwa mtoto. Akasema mtoto apimwe mkojo, akamwandikia dawa sahihi kwa ajili ya ile hali aliyomkuta nayo. Lakini nataka niwakumbushe kwamba kuweni makini mnapopeleka watoto hospitali. Sio kila dokta ni dokta basi yuko vizuri kwenye professional. Sio kila dokta anaweza akawa yuko vizuri kwenye matibabu ya mtoto wako kama sio professional kwa watoto. Mimi nimekoma. Nimekoma kupeleka mtoto kwa general doctor. Nimekoma, nimekoma, nimekoma. Sijakataa kwamba specialist sio binadamu wanakosea. Watu wengi wanaweza wakauliza, sasa ni kipimo gani? Hicho kipimo kipo hivi. Ni kijiti kirefu hivi kama zile cotton za kutolea uchafu masikioni. Wadada mnavijua, wamama mnavijua, si ndio? Ni kirefu hivi kama ile kipo vile vile kama ile cotton ya kutolea uchafu masikioni. Kina cotton huku, kina cotton na huku.
Hicho kipimo akiandikiwa mtoto wako, kuwa mkali kama mbogo, panic kwa kadri utakavyoweza, kwa sababu hakitumikaki kwa watoto, hakitumiki kwa watoto. Yaani kipimo ndio hicho kirefu, kipo kama kina cotton kushoto na kulia pande zote mbili, kinatumika kwenye vipimo vya hospitali. Ukikiona hicho kipimo au ukienda maabara ukapewa hicho kipimo ukaambiwa uende nacho kwa dokta kwa ajili ya mtoto wako, piga yowe.